Peter anatoroka. Peter ametoroka. Ni kama anapumua. I think but hii tumbo naona ni kama inapumua, si ndio?
Sai sina yote, naweza mpea 100,000 alafu hiyo 50,000
Na nikisikia hiyo 50 hujarudisha mimi na wewe.
next week Monday nitamrudishia hiyo 50.
Mande baki.
Huku imetumwa, huku imetumwa.
Msichana, mimi kama baba yako mdogo ningekuomba kuomba. Badilisha njia, kuja kanisani, nitafute nikuombe, mambo yako ikuwe sawa, nikutimbu.
Mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Mazee, imebidi tukaita tena daktari yako ameenda mbali. Scenario gani imefanya ukaita daktari Mr. John tena?
Imebidi niite daktari sababu kuna pesa yangu hapa sijarudishiwa, na nimeona ikiendelea hivi hivi pesa yangu nitakosa. Na nikwambie Oscar, mimi niliteseka sana. In fact nimeteseka sana. Niliwapatia pesa yangu na nimeteseka. Wao walikuwa wanafurahia nikiteseka. Kwa hivyo leo nimeona nimwite daktari, hiyo kidogo wako nayo wanipatie, wateseke, wasikie jinsi nilivyokuwa nasikia mimi.
So pesa tunaongelea hapa ni hiyo pesa enye ulikuwa umepea Charity hapa kama loan aanzishe hiyo mabiashara zake.
Exactly, Bwana Oscar.
So daktari, Charity amekuja hapa na kuna mambo ilikuwa imefanyika hapo 1212. Sasa John ndio mwenyewe ndo atakuelezea alafu tujue itakuwaje. So John, unaweza elezea daktari mbona umemuita hapa tena leo kwa mara ya pili, 2 days in a, one day mara mbili.
Kwanza niseme daktari amekuwa wa maana sana, amenisaidia sana. Saizi mahali nilipo kama laiti haingekuwa yeye, sijui ningekuwa wapi. Kwa hivyo namuona daktari anatumika na Mungu kunisaidia, kuniokoa mimi kutoka kwa hizi shida ambazo nimekuwa nimeingia. Ya, kwa hivyo mara hii nimemuita daktari aje, manake nimejaribu kutaka nipewe, nirudishiwe pesa zangu ambazo nilikuwa nimempa huyu Charity kama loan aanzishe biashara. Nimeona saizi ni vizuri nipate pesa yangu, manake nikiendelea hivi mambo haitakuwa mazuri. Kwa hivyo nataka kama nilivyokuambia one by one nipate pesa zangu kwake, hicho kidogo ambacho wanaona ni kidogo niliwapatia, pia mimi nipate sasa ndio nijisikie raha. Yes.
So Peter, leo ndio siku yako ya kwanza umepatana na daktari. Sijui kama ushaipatana naye mahali ama ushaimwona mahali ama ushaimsikia mahali.
Mi sijamsikia, sijamuonana na daktari mahali, lakini kulingana na vile Peter yani huongea anataja taja daktari kila wakati, anashindwa yani daktari ni daktari gani huyo mwenye anamsifia hiyo. Halafu wewe mwanamume mzima unaenda yani kila mahali yani kudai dai. Nilikwambia kama hujui kumanage biashara, nije nikufundishe biashara. Hiyo kichwa yako niingize at least akili kidogo. Kazi yako wewe ni kunyoa na babako, yani kichwa hazina hata nywele. Ndio maana hamna akili. Na huyo daktari mwenye anasema, mimi huyo daktari pia mimi ningetaka kumuona, sasa mimi simuogopi.
Ndio huyo hapa amefika.
Sasa huyu mchafu mchafu ndo amekuwa tegemeo. Huyu bwana mchafu mchafu mwenye hata sura yenyewe haionekani ndo tegemeo. Mimi simuogopi huyu, na hiyo pesa kama vile tumesema hairudishwi basi. Aenda aite daktari mwingine mahali anataka. Na tumekuja tukiwa na msimamo wetu hivyo.
I wish mazee angeuliza pasta kenye amefanyiwa.
Na namhurumia sana huyu Bwana Peter. Na daktari najua atafanya kama alivyomfanyia pasta. Unajua aisifuye mvua imemnyea, na huyu pasta angekuwa hapa angekupa testimony. Saizi unamuona kama akili punguani, unamuona mchafu mchafu kama alivyosema, lakini niko very sure in a few minutes time you'll be crying, my friend.
Mimi jambo la kwanza siogopi. Jambo la kwanza siogopi. Halafu mjue kuna tofauti kubwa sana kati ya mimi na huyo pasta mnaita pasta. Huyo pasta mwenyewe kuna vitu lazima waulize ushauri hapa. Yaani huyo pasta hapa hapa ndo headquarter yake hapa. Kwa hivyo simuogopi huyo pasta, na hata huyo anakuja na fimbo yake, fimbo yake hii hata ni ya kuchungia wanyama ya mbuzi.
Ile yangu ndo yenyewe sasa, ile yangu ndo ya ukali kabisa. Na mimi hamtawenitishia nyinyi, familia yenu na watu wa kwenu, hamtawenitishia hata kidogo. Hata daktari wenu hakuna kitu ataweza nifanya mimi. Kabisa hakuna yani.
Charity, daktari amefika hapa na reason tu amekuja hapa ni wewe urudishe mali, tuachane na mambo mengi. Sijui kama uliongeanga na Joy alikuambia kenye daktari alimfanyia, moja ongea naye.
Sijaongea naye bado.
So daktari amekuja hapo urudishe pesa za wenyewe. Utarudisha ama urudishi? Before ni Kwa nini?
Sitarudisha pesa. Sitarudisha tu hivyo.
Lazima kuna sababu urudishi.
Alinipea pesa Kama loan ehe.
kama loan.
Sitamrudishia pesa.
Charity hawezi mrudishia pesa kwa sababu Charity anataka kuwa mpenzi wake.
Siwezi rudisha hiyo pesa. Na anakataa.
Si
So ndio urudishe pesa lazima aingie box yako.
Akubali kwanza.
Akubali tuendelee na hii biashara sisi wote.
Bwana Oscar, huyu anajua maana ya loan ni nini kweli? Amesema ndio nilimpa kama loan. Na ukipewa kitu kama loan ina maana gani? Unafaa urudishe after some time. Kwa hivyo namshangaa saa hizi anaruka anasema kwamba harudishi hata shilingi.
Daktari, umesikia mambo imesemeka hapa. Huyu ndio Peter sasa, huyu ndio ule bwana harusi aliona na bibi huyo kijana John hapo. Mambo ilienda imefanyika na naweza sema one of the most influential people kwa hii mambo ilifanyikia John hapa ni huyu Mr. Peter hapa, na amefika hapa uso kwa uso, na sijui kama kuna kitu ungependa kumwambia kwanza ama ungependa kuongea na msichana kwanza.
Mbali tena, mbali zenyu.
Kwa tuko poa. Mko aje? Daktari anawasalimia.
Tuko sawa, tuko sawa sisi.
Nilikuwa kando na kula lunch na mzee. Nimeacha mzee huko. Na huyu amenipigia akaniambia daktari rundi. Nikamwambia njoni. Aye, sirundi saa hii niko na biashara, lakini ameniambia ni emergency, niko hapa. Cha muhimu nimefika na asante njoni. Nimepata ripoti yako na uendelee na hiyo roho.
Sawa daktari.
Sawa sawa. Mambo yako itakuwa mzuri, ni kukinga kila kitu iko sawa.
Asante daktari. Asante.
Wewe mtu asikutishe. Oscar ya pili, nimemusikia huyo Peter. Shetani mkubwa. Ibilisi. Ningekuwa naweza muita ndungu ya ibilisi ningemuita. Hata amepita ndungu ya ibilisi. Huyu ni shetani. Na John vile amenielezea, msichana kuna pesa yake. Ule mzee hajui mambo ya pesa. Na huyu amejaribu kutwanga nje kushawishiwa ati akuwe na huyo msichana. Na msichana mwenyewe alimdanganyia before that, si ndio? So hiyo ilikuwa njama mbaya.
Sababu daktari, unajua huyu Charity amekuja hapa na akaanza kuseduce John, amekalia John, mara anachukua mkono ya John anashikisha kwenye matiti zake, anaambia John shika hizi matiti, unaelewa. Amejaribu kumkiss John, unaelewa daktari. So anasema ati anampenda na hatujui reason behind hiyo ni nini. Peter ndo amemleta hapa actually.
Hao wawili wako na njama ya kuua huyo jamaa. Wana kumaliza. Angemshawishi afike nyumbani, mlalishe kwa kitanda, huyu atoke. Huyu Peter muonje mkumbwa. Andunge huyu na kisu na umwage kwenye asidi. Unajua kuna watu umesikia hizi cases. Watu wanapotea bila kupatikana. Huyu angefanywa hivyo.
Hiyo ni kwa acid sasa, hata mwili inakuwa kama ni maji, inakuwa inapotea kwa maji.
Inakuwa uso, unajua uso unji. Inakuwa unji.
Shindwa, shindwa kabisa. Shindwa.
Inakuwa unji.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa.
Inakuwa unji. Shindwa mzuri mzuri. Inakuwa unji wanaenda wanamwaga mahali kwa shimo, wewe utapatikana. Sawa sawa. Hiyo ndio ilikuwa njama yao. Hiyo ndio ilikuwa njama yao. Hata na John amenipigia nikaangalia nikasema eka ni okay kwa sababu mambo inaweza Inaweza haribika.
Inaweza haribika.
Na ningependa kuongelesha Peter, ungeniruhusu. Before niende kwa msichana, ndio kazi nimesikia ni msichana. Amutaki ninguze Peter.
Peter unaweza muongelesha tu kidogo. Maybe John hataki udeal na yeye sahi labda.
Hata mimi sitaki kupunguza, nimewacha ndawa nyumbani.
Huyu ndandili na yeye baadaye kwa sababu ya 1 2 3 kazi yake ni kando.
Mm. Mm.
So unajua nikisema kazi ni kando nafanya kama nini? Kama pasta.
Eh.
Nashughulika kama pasta.
Mm.
Peter, mwisho wako umefika.
Mimi huyu daktari hanizinitishia. Jambo la kwanza, madaktari wenye najua mimi na ule uwezo wenye nimepatana na watu wakubwa wakubwa ni madaktari waliosoma. Daktari gani huyu? Madaktari wenzako wako na madigrii, wamenunua mashamba. We daktari, kazi yako ni kutumia tu na watu wenye hawana pesa. Tunarudisha. Unarudisha kitu wenye wewe mwenyewe huna. Utarudisha vipi? Utarudisha vipi kitu wenye wewe mwenyewe huna? Mimi hanitishi huyu. Halafu wazee wenzako wanazeeka wakipeana urithi kwa watu wao. Wewe unazeeka ukisaidia watu wapate vitu zao. Mzee gani?
Oscario.
Ndio daktari.
Huyu mzee
Mm.
nakwambia kile kitu namfanyia.
Mm.
Na si leo. Hata nimpe inatuanga warning. Ile kitu namfanyia hata rais mwenyewe wa hii nchi atakuhurumia. Hata Mungu mwenyewe ataniambia tulia.
Mm.
Nitakufanyia kitu mzee. Unajua sijui njama yako ya kuwa kijana ya huyu ule kijana mdogo anaitwa aje?
Gavin.
Gavin. Wako na nyama mbaya sana.
Mm.
Mbaya. Nakujua na nimekuona.
Mimi hunitishi. Mimi hanitishi huyu daktari. Na hunitishi kabisa. Na sahihi kama unataka kunitishia mimi, basi hata huyo John damu yake haitafika hiyo siku yenyewe. Damu yake tutakuwa nayo. Tutakuwa nayo damu yake.
Ndio daktari.
Unajua
Mm.
siku ya umbwa itwanga siku ya nyani kufa, miti zote huteleza.
Mm. Mm.
Leo si siku ya nyani.
Mm.
Leo kuna nyani mwingine anapaswa arudishe vitu za John.
Mm.
Yeah, nyani wa loan.
Acha sasa achana na ule. Ule anajiona ako na pesa na pesa yako ni andamu mzee. Sawa sawa. Nataka niongeleshe aka kasichana aka.
Mm.
Msichana. Mungu alikuumba vizuri. Uko na wazazi, uko na kila kitu. Ukaamua kunyanyasa kijana yangu. Ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa ni 150,000 shillings.
150.
Yes.
Nataka unirudishie hiyo, mimi niende. Sawa sawa. Mimi sitaki kukufanyia kitu mbaya.
Asante daktari.
Mimi nataka tu nirudishe hiyo niende.
Asante daktari.
Si ndio? Si ndio wasichana?
Hiyo pesa sirudishi daktari.
Asante. Umesema urudishe ama utarudisha baadaye ama utarudisha kesho nikuachie?
Sitarudisha, hakuna pesa inarudisha.
Hakuna pesa inarudishwa, hakuna pesa inarudishwa. Tumekuja.
Ama daktari akupe maybe siku kadhaa uzinini, si ndio daktari?
Ama hebu niambie nikupe siku ngapi urudishe hiyo pesa?
Eh.
Sitarudisha pesa.
Oscario.
Mm.
Narudia hii swali. Unataka nikupee siku ngapi urudishe hiyo pesa?
Upewe siku ngapi?
Sitarudisha, nisipewe siku.
So pesa uko nayo but kurudisha ndio urudishe.
Sirudishi.
Oscar.
Ndio.
Pesa si shida. Shida tunataka Johnny achukue huyu awe mke wake. Hivyo hapo hapo hiyo ndo mambo ya kurudisha pesa hatutaki sisi.
Wewe na watu wenu mmeshindwa. Simchukui leo, simchukui kesho na hata milele simchukui.
Na pesa hairudishwi.
Eka, Oscar.
Ndio daktari.
Acha huyo aongee huyo.
Mm.
Huyo ataongea hadi kesho.
Mm.
Tunadili na huyo.
Mm.
Unajua John? Tena nikwambie kitu moja John.
Yes, daktari.
Umesikia nikisema nimupee muda.
Yes.
Hata Oscar wewe, mimi ni mtu mbaya ama ni mzuri?
Wewe ni mzuri.
Nimekwambia nimekupea muda, nimeongeza siku. Sawa sawa. Hiyo pesa nakurudishia na faida. Sawa sawa.
Asante daktari.
Nimempea muda, nimemwambia nikupea muda siku ngapi urudishe pesa, amekataa.
Amekataa.
Sasa mimi shida yangu ni gani?
Hakuna shida.
Si nifanye kazi imenileta hapa.
Fanya kazi daktari. Fanya kazi.
Njoo usiku inaingia. Sawa sawa.
Fanya kazi daktari.
Oscar, kama nimekosea.
Hujakosea.
Haya. Msichana, nakwambia ni mara ya mwisho na sipendi kuongea. Mimi naheshimu wanawake. Na wewe ni kasichana kandongo. Kwa Kikamba tunasema kanini, msichana mndongo. Sawa sawa. Pea kijana pesa yake, twende.
Sitampea pesa.
Utamupea?
Sina pesa ya kumpea.
John, unajua sijawahi kumbariki na nguvu zangu.
Yes, daktari. Mhm.
Leo nataka nikubariki na nguvu zangu kidogo tu, nikunguzishe.
Mhm. Mhm.
Na hii isifanye hata pesa irundi, atarudisha pesa.
Mhm.
Nataka kuonesha ile shetani huko anaitwa Peter.
Mhm.
Mwenye anacheza na yeye.
Mhm.
Sawa sawa.
Sawa daktari.
Anjue
Mhm.
ushetani aushinde Mungu. Sawa sawa.
Yes, daktari.
Utanisalimia.
Mhm.
Sawa sawa.
Yes, daktari.
Utaenda unguze ile msichana.
Mhm.
Ukimunguza kuna kitu itamfanyikia.
Mhm. Okay, daktari.
Mm?
Mhm.
Ama Oscar unaonaje?
Iko tu deal nao sahi sahi, tusiongee hata mingi.
Hakuna hiyo hata hii fimbo yake mimi hainitishi. Niko na fimbo yangu pia mimi. Na hii ni fimbo gani hii hainitishi hii? Na hakuna kitu kitamfanyikia huyu. Si wenyewe tunajijua, hakuna kitu itamfanyikia.
Hakuna kitu itafanyika.
Hakuna kitu itamfanyikia.
Oscar amenguza fimbo, sitapea John nguvu.
Mhm.
Amenguza, amefanya makosa kubwa sana.
Mhm.
Makosa hiyo kubwa sana. Acha niendele nayo peke yangu.
Mhm.
Sawa sawa.
Yes, daktari.
Hakuna kitu kitanifanyikia.
Yes, daktari.
Pia mimi niko na fimbo yangu.
Acha niendele nayo. Aka.
Peter, Peter anatoroka.
Natoroka.
Peter ametoroka. Daktari huyo Peter anajichasha chasha na ametoroka.
Acha aende, acha aende akuja na nguvu zake.
Mtorokea wapi? Daktari, kwani umemuua?
Acha hiyo nimempea ugonjwa.
Si unaona hao watu shida yao tukiwaona wasikii. Unaona sahii sasa kenye inamfanyikia.
Na daktari hata alikuwa amempatia siku anirudishie pesa yangu. Lakini unaona ubishi wake umemfanya saizi yako hivi. Lakini mimi pesa zangu nataka tu nipate saizi.
Bado anapumua lakini.
Anapumua na pesa zangu atanipatia saizi. Mpaka hata daktari amekuwa mzuri sana, anamwambia siku yeye kabisa anasema arudishi na arudishi. Wacha tuone itakuwaje, lazima atarudisha hiyo pesa yangu.
Director, hebu kama nini hapa tuone kama anapumua. I think hebu tumbo naona ni kama inapumua, si ndio? Ama hebu kama zoom director. I think anapumua. Hebu kuja. Daktari, nakuja. Naja daktari. Ndio.
Hiyo nimemnyamazisha. Akiamuka hapo, the first thing atafanya ni kurudishia kijana pesa yake. Pahali yako hata hawezi inua kikombe. Hata kijiko hawezi inua msichana sasa hivi.
Hata kuongea hawezi ongea.
Hawezi ongea. Hii nimeangusha kidogo, ile ingine itakuwa kitu.
Charity. Charity. Charity.
Daktari, I hope ataamka.
Ataamuka, nimemaliza. Ataamuka kupenda pesa.
Aamke anipatie pesa yangu.
Nikimguza kidogo anaamuka anakuwa sawa. Sawa sawa Oscario. Sasa ningependa ku advise John.
Okay, daktari, nakusikiza.
Wewe kuna watu wamekukosea wengi, si ndio?
Yes, daktari.
Unawajua.
Nawajua.
Utaniambia tuendele na wao, sawa sawa.
Mhm. Sawa sawa daktari.
Hii ni kitu kidogo hii anarudisha. Ule mzee ametoroka hapa, wako na plani.
Mhm. Mhm.
Wewe chunga mtoto wako.
Mhm.
Sawa sawa.
Yes, daktari.
Ama utaniachia jina yake full nishindile na yako. Sawa sawa.
Sawa.
Uniandikie jina, I deal without.
Sawa.
Nimukinge vizuri kwa sababu kuna kitu ameplani. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Andike jina kwa karatasi, uninenge, niende na wao.
Sawa.
Sasa huyu Oscar, hata wewe unaona Makosa si yangu.
Ndio.
Hii inapaswa kuwa hivyo. Sawa sawa. Nadhania kwa maisha hata umeona nimejaribu kumpea muda.
Yes.
Watu wa benki wanaita ngoros, ni ngoros ama ngoros?
Yeah.
Ni ngoros, mimi sijui vile inaitwa hiyo.
Gross misconduct.
Hiyo muda nimempea hiyo muda.
Grace period.
Grace period.
Yes.
Hiyo arudishe pesa amekataa. Acha nini?
Daktari imetosha ama tumwamshe arudishe ndio tujue ni nani tutashughulikia next.
Mimi nachukua hii kazi mkononi. Huyo jamaa ametoroka hapa namtaka. Sawa Oscario. Ukimpata uko na namba nipigie na itakuja prepared.
Nitakupigia deal na yeye tuone kati ya mkongojo wake na yako gani iko na nguvu.
Asante, asante. Sasa naweza musha msichana kwa sababu unajua ni mwanamke, wanawake wanapoheshima kidogo. Sawa sawa. Alafu pia mimi nimechoka. Unajua safari ni ndefu. Ama wewe unanipeleka na gari yako.
Saizi daktari niko na magari kadhaa saizi nisharudishiwa funguo. Kwa hivyo mimi nakupeleka hata ile soda ambayo ulikuwa unakunywa naona niongezee Fanta ingine daktari.
Hamna shida, kama ni Fanta mimi niko sawa.
Nitaongezea.
Asante, asante. Oscario.
Ndio.
Acha tuamshe. Nikimunguza hivi kidogo anaamuka.
Ukimguza mguze tu basi.
Aya, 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 okela, okela. Aya, okela.
Nini imefanyika? Nini imefanyika Oscar?
Usijali wewe, rudisha tu pesa tu tuache story more.
Nitamrudishia.
Arudishe pesa yote. Arudishe pesa yote.
Sai sina yote, naweza mpea 100,000 alafu hiyo 50,000
Na nikisikia hiyo 50 hujarudisha mimi na wewe.
nitamrudishia
Daktari, mimi niambiwe hiyo 50 inarudishwa lini?
Aya, inarudishwa lini?
next week.
Next week ni lini?
Next week Monday nitamrudishia hiyo 50.
Monday baki siku ngapi Oscar? Siku mbili, si ndio? Haya, Monday siku mbili imetosha. Okay, ikikataa nitumie majina yake niendelee na yeye.
Utadili naye mali huko ukiwa mbali, utamshughulikia hata ukiwa mbali venye unashughulikianga wengine.
Unakumbuka ule mama anaitwa Anju, ule mama. Nimesahau huyo mama. Ule msichana nimesahau, utanikumbusha baadaye.
Daktari, aweke kwa M-Pesa, asiweke kwa account, aweke kwa M-Pesa.
Mupe namba, mupe namba, mupe namba.
Bado anaingia.
Mupe namba. Nataka kuondoka, mtanisamea.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Hata anajua namba, anajua namba.
Ameshika off
Ako na namba. Vizuri.
Anatumia toolkit, atumie ile M-Pesa app ndio rahisi kupata namba. Acha atume tu nini tuone. Daktari, umesema akileta shida unamshughulikia mbali, akiwa mbali.
Hata akienda mbinguni tunamtoa, tunamleta huko, anajibu mashtaka ya huko kwanza,
Ya ardhi kwanza ndio ajibu na ya Mungu baadaye.
ndo akufe tena arudi mbinguni.
Mbinguni. Kweli kweli daktari. Mtu akileta shida daktari anadili na yeye. Daktari ni mtu wa Mungu.
Umesikia John?
Nimesikia.
Hata uende wapi niko na wewe. Sawa sawa.
Yes.
Oscario, hata uende ushango huko kwenyu.
Ndio.
Wewe ni Mkisii. Hata uende Keroka na kuvuta unakuja hadi hapa.
Yes.
Ujibu mashtaka. Mimi bora kazi nimepewa. Tuma pesa mandamu.
Natume.
Nimetuma.
Haya, kwenye mambo juu.
Confirm.
Oscar, angalia upande mwingine. Imeenda.
Kidogo tu, kidogo tu, isikuwe ni message forwarded.
Njoni. Oscar uko sawa Oscar?
Huku imetumwa, huku imetumwa. Upande wangu iko sawa.
Haya, njoni.
Bas.
Imeingia.
100K received.
Umepata John?
Charity.
Leta message nione.
Hebu acha niangalie kwanza. Unajua tusikuwe ni story za jaba hapa.
Oscar.
Kwangu naona.
Haya.
Asante daktari.
Haya.
Ulinunua hadi smartphone sasa.
Manze, imebidi saizi mambo yameanza kurudi vizuri, nimenunua mpaka smartphone. Na nashukuru hayo yote kwa daktari na we Oscario kunishikilia mkono. Asante.
Nashukuru sana mazee. Unajua mtu ulikuwa na magari inakuja hadi huwezi afford smartphone mazee. Sad state of affairs, man.
Yes, na asante, asante sana.
Nilikuwa na information nyingine, huyu kijana ni mzuri. Nilikuwa unakumbuka ile simu, ile smartphone ile ya Infinix. Nilikuwa natumia, kijana alinitengenezea, akaniletea simu nyingine mzuri. Sasa niko sawa na asante.
Karibu sana daktari.
Asante sana. Mimi Oscar tumefanya nawe kazi kwa muda mrefu.
Ndio.
Kijana kuna roho mzuri. Na unaona anafanya kazi kwa roho kwa roho moja.
Roho moja.
Msichana, mimi kama baba yako mdogo ningekuomba kuomba. Badilisha njia, kuja kanisani, nitafute nikuombe, mambo yako ikuwe sawa, nikutimbu. Sawa sawa.
Sawa sawa, nimekusikiza.
Naomba umwambie John pole na muendelee kuwa marafiki John. Msikize, atakufunza kitu moja, anaweza kuambia kama atakubali, akikataa ni sawa.
Lakini anipatie 50,000 yangu anirudishie by hiyo next week Monday.
Ni Monday.
Yes, anirudishie pesa.
Sawa sawa msichana. Oscar, tumemaliza.
Ndio. Sasa iko sawa. Are you ready to give your life to Christ?
Yes, I'm ready.
Are you ready to go to church?
Yes.
Are you ready to read the Bible?
Yes.
Sawa, daktari amesikia hiyo yote, sasa mambo itakuwa film nzuri.
Kanisani na mnaele kwa kanisa yenye ataenda aombewe. Pasta kuna pale pasta mzuri, acha na huyu pasta huyu ule. Ule anakula watu wote. Kuna pasta wazuri na kuna kanisa nzuri. Yenye utajikuza upate bwana mzuri kama John, mwanze maisha na muendelee, si ndio? Sawa?
Ndio.
Cha muhimu, maisha si usherati. Maisha ni amani na upendo. Sawa sawa, tafuta mtu mnaelewana, mpendane, mjenge familia, mzeeke pamoja. Sawa sawa.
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 Acha kufuata iraki kidogo kidogo, ati pesa, ngono na mambwana za watu. Achana nayo, wewe fuata njia mzuri, njia mzuri. Oscar, yakani acha mimi niende, niko na safari refu.
Ndio.